Baada ya kupokea malalamiko ya umeme mdogo, tulijenga laini za dharura.
Ni mafanikio makubwa ambayo yamesababishwa na uwepo wa mfumo.
Mfumo huu ulitusaidia katika changamoto kutatua nyingi, ikiwemo upatikanaji wa cheti cha kuzaliwa.
Kupitia mfumo wa SNR, huduma ya maji safi na salama katika baadhi ya maeneo yaliyolalamikiwa sasa hivi imeimarika.
Tumeongeza idadi ya mawakala kutoka 100 mpaka 1200.
Lakini lengo kuu la mfumo huu ni kusikiliza na kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowasilishwa kupitia taasisi hizi za serikali na zile za binafsi na kuweza kupatiwa ufumbuzi.
Ni wiki nyingine tena ya kuelekea katika sherehe ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Basi nikukaribishe katika kipindi maalum, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali, karibu we nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia mafanikio ya mfumo wa Sema na Rais, ambapo baadhi ya maafisa hao wataongelea kuhusiana na mfumo huo.
Kwa upande wetu, Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, kama taasisi muhimu, tumepokea malalamiko mengi, wananchi wameifanyia haki fursa hii ya Sema na Rais. Na kwa upande wa malalamiko yetu mengi ambayo wananchi walikuwa wanalalamikia ukosefu wa huduma ya maji safi na salama katika baadhi ya maeneo, uchakavu wa miundombinu ya maji, malalamiko ambayo yanahitaji ufafanuzi kuhusiana na bili zao wanazopokea kwa mwezi, lakini pia kutokana na miradi inayoendelea, wananchi wamepaza sauti zao, wametoa malalamiko yao kuhusiana na fidia zao. Kupitia mfumo wa SNR, huduma ya maji safi na salama katika baadhi ya maeneo yaliyolalamikiwa sasa hivi imeimarika, na tayari sasa hivi huduma ya maji safi na salama alhamdulillah inapatikana vizuri. Na changamoto kubwa ilikuwa katika uzalishaji wa hayo maji yenyewe, kwa sababu eneo kubwa la mjini tunategemea vyanzo vitatu vya uzalishaji wa huduma ya maji safi na salama. Sasa kule Bumbwisudi kuna visima 7 ndio ambavyo tunavitegemea kuleta maji katika eneo la mjini. Sasa wakati huo katika vile visima 7, visima ambavyo vilikuwa vikitembea sio vyote, kulikuwa kuna visima vitatu, havizidi hapo. Sasa kwa kweli kukaa kuna malalamiko mengi sana, na wananchi wakatumia fursa hiyo kuleta malalamiko yao kupitia SNR. Basi serikali ikaona moja kwa moja sasa twende Bumbwisudi tukaimarishe uzalishaji wa huduma maji safi na salama. Na kweli tukaweka pump katika vile visima vilivyobakia vinne, na sasa hivi uzalishaji wa maji umeongezeka, na tunapozungumza hivi sasa hivi visima vyote 7 vinafanya kazi. Na kupitia uzalishaji ule uliofanyika umesaidia kwa kiasi kikubwa huduma maji safi na salama kuongezeka katika eneo la mjini.
Kwa tokea tumeanza na mfumo wa Sema na Rais, kamisheni imeweza kupokea malalamiko takriban 121 ambayo 93 tumeyapatia ufumbuzi. Kuna malalamiko 8 ambayo bado hayapo katika mchakato wa kupatiwa ufumbuzi, na malalamiko 20 ni malalamiko yale ambayo yamekuwa hayana maudhui ya kushughulikiwa. Kwa hiyo tumeya dismiss. Kwa malalamiko ambayo tumeyapatia ufumbuzi kwa kiasi kikubwa yameweza kutanua wigo wa utendaji kazi ya kamisheni ya wakfu. Kwa muda mrefu kamisheni ilikuwa inalalamikiwa kuhusiana na utoaji huduma, na ndio maana malalamiko mengi yanahusiana na mirathi ilikuwa yanalalamikiwa kuhusiana na ucheleweshaji wa haki ya mirathi. Lakini kwa tokea kuja mfumo ume emphasize ama umewezesha malalamiko ni mirathi kuendeshwa kwa kipindi kifupi na kuna matokeo yake kupatikana kwa haraka.
Awali kabla ya kuja huu mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, tulikuwa tuna changamoto mbalimbali.
ikiwemo upatikanaji wa huduma, masuala ya lugha zilizokuwa sio nzuri kutoka kwa wafanyakazi wetu kwenda kwa wananchi, vile vile masuala ya rushwa pia yalikuwepo katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa upande wa upatikanaji wa huduma hospitali ya Mnazi Mmoja, serikali kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja tuliweza kuboresha huduma mbalimbali ikiwemo huduma za dawa, huduma za maabara pamoja na huduma za mionzi. Tukianza katika huduma za mionzi, tumefanya uwekezaji katika huduma za mionzi. Kuna kampuni inaitwa NSK ambayo imepewa kwa ajili ya kutekeleza utoaji wa huduma za mionzi kwa wananchi. Awali kulikuwa kuna shida sana, wananchi anaweza akaja pale kwa muda wa takriban wiki 2 mpaka miezi 2 ule huduma hajaipata, kwa sababu kulikuwa kuna utaratibu wa miadi, appointment. Sasa hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi, lakini kwa sasa hivi kupitia uwekezaji huo imekuwa mtu anakuja leo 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 anapata majibu yake na anaendelea na huduma nyingine. Na kwa upande wa dawa vile vile kumefanyika outsource hivi karibuni, wamepewa mwekezaji anaitwa Bariki, nao upatikanaji wa dawa umekuwa unapatikana kwa wakati. Zamani unaweza ukaja umeandikiwa dawa 5 lakini umepata dawa moja, dawa 4 zote unaambiwa uende ukanunue. Lakini kwa sasa hivi katika dawa 5 unaweza ukapata zote 5 au ukakosa moja, sio chini ya dawa 3 au ukakosa moja. Kwa hiyo kupitia upande wa huduma za dawa nazo tumeborosha vizuri sana. Kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi tunashukuru kwamba hivi sasa hivi imekuwa ule utatuzi wa matatizo na changamoto imekuwa ni rahisi sana, tofauti na zamani ilivyokuwa hakuna huu mfumo.
Sisi kwa upande wetu Ofisi ya Rais Fedha na Mipango tulikuwa tunapokea malalamiko mengi sana ambayo yanahusiana na kiinua mgongo, pensheni, malimbikizo pamoja na masuala ya Master Life. Takriban kama miaka miwili nyuma huko tukua haya malalamiko yalikuwa tulikuwa tunapokea malalamiko haya mingi sana, lakini baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuanzisha huu mfumo wa Sema na Rais, basi wananchi pamoja na wafanyakazi wakaanza kupeleka malalamiko yao kwenye mfumo wa Sema na Rais. Kuna wananchi ambao tangu takriban miaka mingi sana walikuwa wanadai viinua mgongo vyao. Kwa mfano, kuna mzee huyu anaitwa Ali Abdalla Simai ambaye ni mkazi wa Pagali. Huyu mzee yeye alikuwa alistaafu mwaka 1990 na akapata stahiki zake zote, lakini kufikia mwaka 1992 pensheni yake ilisitishwa. Lakini akaanza kufuatilia yale malalamiko, akaanza kufuatilia katika sehemu mbalimbali ili kuweza kupata haki zake, hakufanikiwa. Lakini alipotuma malalamiko yake kupitia mfumo wa Sema na Rais mwaka 2022, basi tulilifuatilia ile lalamiko lake na mwaka 2023 alifanikiwa kupata stahiki zake zote. Na kuna mfano mwingine ambayo kuna mzee anaitwa Ali Bakari Hilali. Ali Bakari Hilali huyu alikuwa ni mzee ambaye anadai malimbikizo ya mshahara wake tangu mwaka 2005 na alikuwa anafuatilia sehemu tofauti tofauti, lakini hakuweza kufanikiwa. Lakini alipotuma lalamiko lake kwenye mfumo wa Sema na Rais kufikia mwaka 2022, basi alifanikiwa kupata stahiki zake zote. Malalamiko mengine ambayo tulikuwa tunapokea ni malalamiko yanayohusiana na Master Life. Kama tunavyojua kwamba wananchi wengi walijiunga katika hii taasisi ya Master Life, na hawa wananchi walikuwa wana, Mheshimiwa Rais akataka kwamba hawa wananchi walipwe ile stahiki zao ambazo waliweka katika hii kampuni ya Master Life, na malalamiko mengi yalikuwa yanakuja katika wizara yetu kupitia mfumo wa Sema na Rais kwamba wananchi wengi hawajapata stahiki zao za Master Life ambazo waliweka katika hii kampuni ya Master Life.
Lakini mara tu baada ya kutuma malalamiko yao kwenye mfumo wa Sema na Rais, tulifanikiwa kufuatilia haya malalamiko na takriban wananchi 99% wakafanikiwa kulipwa stahiki zao.
Shirika la Umeme ni miongoni mwa taasisi zilizounganishwa katika mfumo huu wa Sema na Rais. Kwa upande wa ZECO, tulipokea changamoto mbalimbali kuhusiana na mfumo huu wa Sema na Rais, zikiwemo za umeme mdogo, malalamiko ya kuungiwa wateja wapya hususan wa nguzo na wateja wa service line tu. Tulijenga laini za dharura kwa ajili ya kupunguza matatizo ya umeme mdogo, na baada ya kufika hizi transformer, baada ya kuagizishia transformer na kufika Zanzibar, tushaanza kuziweka katika maeneo yote ambayo tulijenga kwa dharura kwa ajili ya kuondesha huu umeme mdogo. Na kwa upande wa wateja wetu ambao walikuwa wanakaa muda mrefu kwa sababu ya kupata mita, mita zishakuwepo sasa hivi kwa wingi na nguzo zipo. Yale yote ambayo yalikuwa yanapelekea kwamba wateja wakae muda mrefu yote sasa hivi yashaondoka na wateja wanapata huduma kutokana na muda husika ambao wamelipia. Maeneo ambayo laini zetu zilishuka kutokana na laini kuwa chakavu, mfano maeneo ya Mtopepo, na lalamiko hili lilalamikiwa kwamba laini imeshuka ipo kwenye bati. Tuliondosha tatizo hilo kupitia watendaji wetu, mafundi wetu, na baada ya kupokea hili lalamiko mafundi wetu walijitahidi kwenda kutatua hilo tatizo. Mfumo wa Sema na Rais umetusaidia kutambua changamoto mbalimbali kwa wateja wetu wa shirika la umeme, hususan hawa ambao walijenga makazi chini ya laini zetu kuu za umeme, mfano maeneo ya Fumba, laini imepita mwisho kabla ya mteja kujenga. Mteja alifika mwanzo kabla laini kufika, na mteja yule kufanikiwa kutokana na huu mfumo wetu ulipotufikia. Na kwa upande wa maeneo ambayo yalikuwa na umeme mdogo ambayo ZECO yalikuwa hayafahamu, mfano maeneo ya Jumbi, Mfenesini, lakini baada ya kufika huu mfumo wa Sema na Rais, maeneo yale yote tuliyafahamu, kama mfano maeneo ya Kifuani Kibondeni, na humo mote tuliamua kwenda kujenga laini za dharura, na baada ya kufika transformer na humo mote tushamufikia kwa ajili ya kuweka hizo transformer kuondosha matatizo yenye umeme mdogo.
Wizara yetu kupitia mfumo wa Sema na Rais tumetatua changamoto nyingi sana, ikiwemo changamoto tutatua ni barabara, tumetatua kwenye leseni za madereva. Tumetatua changamoto nyingine za viraka ambao kwa sio barabara direct maana yake kujengwa, hizi ambazo kwa labda mna mashimo na nini katika sehemu tofauti tofauti tayari zimeshajengwa. Pia tumetatua kwenye ulipaji wale watu ambao kwa labda wakati wa ujenzi wa barabara kuna sehemu ambazo kwa nyumba zimevunjwa au kuna maeneo ambayo yameathirika, mfano kama miti hiyo. Kwa hiyo wengi kabisa tayari wameshalipwa, labda kidogo waliobakia hatua bado zinaendelea. Pia kulikuwa kuna changamoto ya huduma hapa hapa kwenye idara ya leseni, huduma ya ucheleweshaji wa kutoka hizi leseni au huduma kwa ujumla maana yake za upasishaji. Hili nalo kupitia mfumo tumekaa na tumeliweka sawa, na nafikiri mpaka sasa hivi hapa tulipo huduma zinaenda vizuri, basi kwa sababu hatujapata tena malalamiko zaidi yalipoingia na kulitatua, nafikiria kwamba tumefika hatua nzuri.
Mfumo huu wa Sema na Rais kwa upande wetu sisi kama PBZ tunauchukulia ni mfumo chanya ambao si tu pamoja na kutatua changamoto za wananchi, lakini umetusaidia kuleta mapinduzi makubwa ya kihuduma kibenki, na ndio maana leo hii PBZ tupo hapa tukiwa katika ubora wetu. Naomba tujue tu wananchi ya kwamba PBZ Bank kupitia mambo mengine pamoja na mfumo huu ambao kupitia utatuzi wa hizi changamoto za wananchi leo hii imetusaidia sisi kuwa ni miongoni mwa benki 10 ambazo zimefanikiwa ambazo zinafanya kazi kwa rasilimali zaidi ya trilioni 1. Tumekuwa tukipokea changamoto nyingi Ambazo kabla ya sasa wananchi walikuwa wakipata shida, wakipata vikwazo namna ya kuzileta kwetu ama maeneo husika kwa ajili ya kupata utatuzi. Miongoni mwa hizo ni pamoja na changamoto za migogoro ya ardhi kama ambavyo inajulikana pale maeneo ya Mazizini, lile eneo tuliwahi kuingia mgogoro na wamiliki wa awali ya kwamba lile eneo sisi tulikuwa tunaamini moja kwa moja na ndivyo ilivyokuwa kwamba ni letu kama PBZ Benki, na pale tuna mipango ya kutaka kujenga makao makuu ya PBZ, lakini wakazuka wenyewe wa huko nyuma nao wakasema lile eneo kuna haki yao, kwa hiyo walihitaji kupewa haki yao kupitia eneo lile. Huko nyuma mgogoro ule ulikuwa ukienda kwa muda mrefu pasina kupata suluhu, lakini baada ya kuanzishwa kwa mfumo huu wa Sema na Rais Mwinyi, watu wale manake walilalamika kupitia mfumo huu moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akatuhitaji sisi PBZ kulifanyia kazi kama inavyopaswa. Na sisi bahati mzuri tukalipokelea positive, tukalipokelea kiuchanya zaidi, tukalifanyia kazi na bahati njema watu wale wakapata haki zao. Lakini pamoja na hilo lilikuwepo na jingine pale Chake Chake, kama ambao tunajua tuna tawi letu pale maeneo ya mjini Chake Chake, na penyewe ilikuwa ni mgogoro unaofanana na huo, lakini pia na wao wakatumia mfumo huu huu wa Sema na Rais Mwinyi, jambo lile pia na lenyewe likakaa sawa. Lakini pamoja na hilo, na upande mwingine kule Wete mjini pia tunalo tawi letu PBZ Bank pale, manake kwa uhakiba, manake wa kuhakikisha kwamba huduma zinaenda sawa muda wote, tulikuwa tunatumia janareta. Lile janareta raia wa maeneo yale lilikuwa likiwakwaza kwa muda mrefu. Walijaribu kuleta malalamiko yao kwa njia mbalimbali pasina kupata suluhu, lakini mara tu ya kuanzishwa mfumo huu wa Sema na Rais waliukimbilia wakiamini kwamba watapata suluhisho, na bahati mzuri likamfikia Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais bila ajizi akatutaka PBZ lile jambo kulifanyia kazi, na mpaka sasa hivi tunaongea limeshafanyiwa kazi, lipo sawa. Huo ni upande wa changamoto wa migogoro inayohusiana na maeneo yetu. Lakini pia kuna upande wa huduma, wananchi wamekuwa wakilalamikia PBZ kwenye maeneo ya kihuduma. Kabla ya sasa pia wananchi manake pia walikuwa wanashindwa namna ya kuzifikisha zile changamoto zao ambazo zimekuwa zikiwakwaza kwa muda mrefu kupitia huduma zetu PBZ. Lakini baada ya kuanzishwa mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, sasa wamekuwa wakizileta, na nitataja baadhi ya maeneo hapa ambayo mara nyingi yamekuwa yakilalamikiwa mara kwa mara. Moja ni kufeli kwa huduma za kimitandao pale kwenye mashine zetu za ATM, na hizi tunazo ATM kadhaa ambazo zimekuwa zikilalamikiwa mara kwa mara. Moja ni ya Vuga hapo, lakini nyingine ilikuwa ni ile ya Baraza la Wawakilishi, nyingine ilikuwepo pale Tunguu, karibu na kwa mkuu wa mkoa pale karibu na mahakama kuu ya sasa ilipo, lakini na ile pale Kibweni na nyinginezo. Sasa baada ya raia manake wananchi kulalamikia huduma hizi kupitia mfumo huu wa Sema na Rais Mwinyi, halikadhalika vile vile Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alitutaka tena PBZ Bank kuyafanyia kazi changamoto hizo, na hivi ninavyosema tayari ATM zile tumezibadilisha moja kwa moja. Hapo Vuga tayari tumeweka ATM mpya, pale Baraza la Wawakilishi tumepeleka ATM mpya, kule Tunguu kama tumepeleka ATM mpya, lakini kule Kibweni pia tumeweka ATM mpya na maeneo mengine. Maanake sasa sisi tumekuwa tukiyapokea malalamiko haya katika ukubwa wake, maanake si tu zile ambazo zimekuwa zikitajwa, lakini kwa sababu tunaangalia ndoto na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kwamba ni mtu wa viwango. Kiufupi niseme tu kwamba kabla ya kuanzishwa kwa mfumo huu sisi tulikuwa tunazo ATM 34, lakini mara baada ya kuanzishwa kwa mfumo huu na wananchi kuendelea kuleta maoni na malalamiko yao kuhusiana na ukubwa ama wingi wa ATM, tumekuja kuziongeza na kufikia 47 mpaka kufikia sasa. Tulikuwa na vituo vya mawakala pekee 100 nchi nzima, lakini mpaka sasa hivi tunavyosema hapa, mpaka kufikia leo tunao mawakala 1200. Uone tu kwamba hayo ni mapinduzi na maboresho makubwa ya huduma hizi za kiwakala kupitia PBZ Benki, na yote haya ni sehemu kubwa yamechangiwa na mfumo huu wa Rais Mwinyi, kwa sababu wananchi wamekuwa wakituambia, wakitusaidia.
Katika mafanikio yetu tuliyopata katika mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, mafanikio makubwa kwa upande wetu, hususan tunahusika kwenye sehemu za wafanyakazi kwa ujumla. Miongoni mwao mafanikio makubwa tuliyopata kwamba wakati wa marekebisho ya mshahara zilitokezea changamoto nyingi sana, lakini miongoni mwao baadhi ya maafisa wa ofisi tofauti walianza kutumia mfumo wetu wa Sema na Rais Mwinyi. Kwa hiyo tulifanya ufuatiliaji mkubwa tu na tukafika sehemu ambayo asilimia zaidi ya 95 ya malalamiko ambao waliokuwa hawajawekwa uzuri katika mambo yao ya mishahara tumefanikiwa. Tumefanikiwa katika watu ambao walikuwa wanadai madai yao. Kwa hiyo tulifuatilia na asilimia pia 95 ya watu hao walifanikiwa kuhusu madai yao, kwa kama kwa watu wengine wakuachishwa, lakini madai mwanzo walikuwa hawajapewa ya maslahi, tukafanikiwa kuyapata na kuwarejeshea maslahi yao. Kuna baadhi ya wafanyakazi walikuwa masomoni kipindi hicho wakati wa marekebisho hayo, waliotumia mfumo wa Sema Rais Mwinyi, kila aliostahiki kupata marekebisho hayo na wao pia wamefanyikiwa.
Ofisi yetu ilipata changamoto nyingi kupitia katika mfumo wetu wa Sema na Rais Mwinyi, lakini mfumo huu ulitusaidia katika changamoto kutatua nyingi, ikiwemo kupatikanaji wa cheti cha kuzaliwa, ndoa, talaka, vitambulisho pamoja na vifo. Taasisi yetu inahudumikia vitu vyote hivyo katika jamii. Changamoto hizi ambazo zilikuwa zikijitokeza katika ofisi yetu ya Wakala wa Usajili na Matukio ya Kijamii, ikiwemo ucheleweshaji wa cheti cha kuzaliwa, ofisi ilichukua hatua ya kuboresha. Kwa mfano, iliboresha kwa kupitia njia ya kugatua katika vituo vyetu vya wilaya ili kuondosha usumbufu kwa wananchi kwa ajili ya upatikanaji wa cheti cha kuzaliwa. Hata hivyo, tulilalamikiwa kupitia vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Pia hivyo hivyo ofisi pia iliendelea na utaratibu huo wa upatikanaji wa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi.
Mfumo wa Sema na Rais katika Wizara ya Afya umetunufaisha kujenga mahospitali ya wilaya 10 na wa mkoa ziko 2 ili kuondosha msongamano wa watu katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Tumeamua wizara kujenga hospitali zile ili watu kupata huduma zaidi. Wizara ya Afya imeajiri na inaendelea kuajiri wakada mbalimbali za afya na alilalamikiwa kwa vituo vya afya vinakosa madaktari, na tayari wizara imeshaajiri ili kupeleka katika vituo hivyo pamoja na hospitali walizolalamikia.
Baada ya kuwasikiliza maafisa hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Ewe mwananchi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Lakini pia nikukumbushe, lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Na sasa twende tukamsikilize naibu mkurugenzi kitengo cha Sema na Rais Haji Hamis Makame. Yeye atazungumzia kuhusiana na mfumo wa Sema na Rais Mwinyi.
Mfumo wa Sema na Rais ni mfumo wa kisasa ambao unamwezesha mwananchi kuweza kuwasilisha malalamiko yake, kero zake, changamoto au maoni kupitia mfumo huu ambao umeunganishwa taasisi zote za serikali. Lakini lengo kuu la mfumo huu ni kusikiliza na kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowasilishwa kupitia taasisi hizi za serikali na zile za binafsi na kuweza kupatiwa ufumbuzi. Toka kuanzishwa kwa mfumo huu, jumla ya malalamiko 12,875 yameweza kupokelewa ambayo yamewasilishwa na wananchi, lakini kati ya hayo malalamiko 10,613 sawa na asilimia 82.4 yameweza kupatiwa ufumbuzi, na jumla ya malalamiko 2262 bado yanaendelea kutafutiwa ufumbuzi. Lakini kwa upande wa sekta binafsi pia mfumo wa Sema na Rais umeweza kusimamia haki za wafanyakazi wa sekta hii binafsi kwa kuwasimamia mikataba yao, lakini pia wameweza kusimamiwa kwenye masuala mazima ya ongezeko la mshahara, lakini pia umeweza kuzisimamia michango yao ya ZSSF kupitia Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwezeshaji. Wito wangu kwa maafisa SNR ni kuhakikisha wanapokea malalamiko ambayo yanawasilishwa na wananchi na kuyafikisha kwa watendaji kwa muda sahihi, lakini pia nawaomba watendaji wa taasisi zote kuweza kushughulikia changamoto zao za wananchi kwa muda mwafaka.
Kipindi hiki cha Sema na Rais hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Lakini pia nikutakie heri na shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Jina langu ni Ishra Sefuali, alamsik.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Maji kweli tulikuwa hatupati maji kwa muda wa miaka, mimi nasema unafika miaka 20.
Maji kila sehemu lazima upate utumie, ukitaka kukoga, ukitaka kuosha vyombo. Kwa hiyo unapokosa maji unakuwa ni usumbufu mkubwa sana.
Kiukweli furaha yetu siku ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana, tena nzuri sana, yani hatujapata, yani usingizi hatujapata vizuri, tunataka kukuche ili tuje tutumie maji ya ZAWA.
Napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa hasa kwa kutuwekea hii app ya Sema na Rais, kwa sababu sio kila kiongozi ni jasiri.
Nampongeza sana, Allah azidi kumbariki, na kama sheria yetu inaruhusu asiondolewe tena madarakani, abaki yeye mpaka mwisho wa uhai wake, kwa sababu malengo yetu kwa kifupi sote yanafikiwa. Anajali wananchi, hususan tulio chini. Tunaweza kuzungumza chochote, tuko huru, tunaweza kusema shida zetu. Yuko muwazi Mheshimiwa Rais, analia na sisi maskini zaidi.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli,
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa tano